Marko mlango wa 12. Akaanza kusema nao kwa mifano, Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akazunguka ugo, akachimba shimo la shinikizo, akajenga mnara, akapangisha wakulima akasafiri. Hata kwa wakati wake akatuma mtumwa kwa wale wakulima ili apokee kwa wakulima katika matunda ya mazabibu. Wakamtwaa, wakampiga, wakamtoa nje, hana kitu. Akamtuma tena kwao mtumwa mwingine, na huyo wakamtia jeraha la kichwa, wakamfanyia jeuri. Akamtuma mwingine, huyo wakamuua, na wengine wengi, hawa wakawapiga na hawa wakawaua. Basi alikuwa na mmoja bado, mwana mpendwa wake. Huyu naye akamtuma kwao mwisho, akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima wakasemezana, huyu ni mrithi. Haya, na tumuue, na urithi utakuwa wetu. Wakamkamata, wakamuua, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu. Basi atafanyaje huyu bwana wa shamba la mizabibu? Atakuja na kuwaangamiza wale wakulima, na lile shamba la mizabibu atawapa wengine. Hata andiko hili hamjalisoma? Jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Nao wakafuata kumkamata, wakaogopa makutano. Maana walitambua ya kwamba ule mfano amewanenea hao. Wakamwacha, wakaenda zao. Wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherode, ili wamnase kwa maneno. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, na hujali cheo za watu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au siyo? Tumpe tusimpe? Naye akajua unafiki wao, akawaambia, Mbona mnanijaribu? Nileteeni dinari niione. Wakaileta. Akawaambia, Ni nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, Ni ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, Mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakamstaajabia sana. Kisha Masadukayo na watu wasemao ya kwamba hakuna kiama wakamwendea, wakamuuliza na kusema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kuwa ndugu ya mtu akifa akamwacha mke wala hana mtoto, ndugu yake amtwae yule mke ampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akatwaa mke akafa, asiache mzao. Wa pili naye akatwaa akafa, wala naye hakuacha mzao. Na wa tatu kadhalika, hata wote saba wasiache mzao. Mwisho wa yote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi kati ya hao? Maana wote saba walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, Je, hampotei kwa sababu ya hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Kwa maana watakapofufuka katika wafu, hawaoi tena wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Na kwa habari ya wafu, ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa, sura ya kijiti, jinsi Mungu alivyomwambia akisema, Mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Yeye si Mungu wa wafu, bali ya walio hai. Hivyo mwapotea sana. Na mmojawapo ya waandishi akafika, akawasikiza wakisemezana naye. Akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, Katika amri zote ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, Ya kwanza ndiyo hii, Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri ingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika Mwalimu, umesema vema, na kwamba Mungu ni mmoja, na hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo yako yote na ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani nafsi yako, kwafaa kuliko sadaka hizi, sadaka nzima za kuteketezwa na dhahabu zote pia. Na Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hawakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Hata Yesu alipokuwa akifundisha katika hekalu, alijibu akasema, husemaje mwandishi ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hadi nitawawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Daudi mwenyewe alisema ni Bwana, basi amekuwaje mwanawe? Na mkutano mkubwa walikuwa wakimsikiza kwa furaha. Akawaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendayo hutembea wamevaa na mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele ya masinagogi na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane, na katika unafiki husaili sala ndefu. Hawa watapata hukumu yao iliyo bora. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi makutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndivyo riziki yake yote pia.